Lengo kuu ambalo lilituleta hapa katika uwanja wa Azam Complex na kila shabiki wa Simba aliye hai alitutuma leo hii tarehe 1 mwezi wa 10 ni kuipeleka Simba hatua ya makundi. Tulikuja na lengo hilo na tumeondoka tumelifanikisha lengo hilo. Tumeingia hatua ya makundi. Tumeingia hatua ya makundi kwa namna ya ugumu kutokana na aina ya mpinzani ambaye tumekutana nao hii leo. Wale wote ambao nafsi zao zinasononeka ni kwa sababu walitegemea tungeingia hatua ya makundi kiulaini pengine kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Inawezekana namna ambavyo tumeingia hatua ya makundi msimu uliopita watu wakafikiri kila siku inaweza kuwa hivyo hivyo. Msimu uliopita tulimfunga mtu Malawi, tukamfunga Tanzania, tukamfunga mtu Angola, tukamfunga Tanzania, tukaenda hatua ya makundi. Watu wanadhani pengine kila siku inakuwa hivyo hivyo. Wapinzani wanabadilika. Power Dynamos amekuja vizuri kweli kweli safari hii, na sisi kama Simba kusema kweli tunasikitika pakubwa, tumempoteza mpinzani halisi kwenye hatua ya makundi. Light Power Dynamos angeingia hatua makundi, maana yake ni kwamba group stage ingekuwa na upinzani mkubwa, ingekuwa na chachu na thamani ya mashindano ingeonekana hapo. Lakini pamoja na ubora wake aliokuwa nao, amekutana na mtimiza malengo Simba Sports Club ambaye amekuja hapa kutimiza malengo. Tumeenda hatua ya makundi, tunampa pole, safari yake imeishia hapo, atasubiri tena mpaka mwakani. Nyama anasubiri mwezi wa 12 hapo hatua ya makundi ipangwe, twende tukacheze hatua ya makundi. Na hii inakuwa ni kwa mara ya 6 tangu historia mnyama ianzishwe, anakwenda kushiriki hatua ya makundi, na inakuwa ni klabu ya kwanza Afrika Mashariki, kusini mwa jangwa la Sahara, timu pekee ambayo imeshiriki hatua ya makundi mara nyingi zaidi, Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ni jambo la kujivunia kwa wana Simba. Tumefuzu kwa namna gani? It's not a deal. Muhimu ni kwamba tumefuzu kwenda hatua ya makundi. Hawa ni watu ambao ni wapinzani kweli kweli, nyumbani kwao hakuna vita, sio kama wengine ambao wamekaa miezi 7 hawajacheza ligi. Hawa wanacheza ligi kila siku na ligi yao ya ushindani, na ndio maana mechi imekuwa kiushindani. Lakini yote kwa yote tupo hatua ya makundi mnyama.
Okay, sawa, watu wanauliza kwa makundi kama ambavyo mwenyewe umesema, haijalishi mmeingiaje makundi, ili mradi kwamba nyie Simba mpo makundi. Watu wanauliza sasa, kama makundi yenyewe kuingia ndio hivi kwa mbinde, je, Al Ahly kwenye African Super League itakuwaje?
Wala hakuna shida. Hivi hivi, na nilishasema watu wataendelea kutokuwa na furaha huku tunamtoa Al Ahly, wataendelea kutokuwa na furaha huku tunakwenda kucheza nusu finali. Hivi hivi Simba Sports Club. Sisi wala hatuna mashaka. Muhimu tunasimamia malengo yetu, tunatimiza malengo yetu.
Okay, ukizungumza na wanasimba wanakuambia wamefurahishwa na vitu vyote, hata jinsi ambavyo umeingia. Yaani kwa sababu tu mmeshaingia kama ulivyosema mmetimiza malengo, wao wanachojua ni hicho, lakini wanataka upande wa goalkeeper mweke jambo pale. Unaweza ukawaambia nini wanasimba?
Tuweke
Mweke jambo, yani mweke sawa kwamba ataendelea Abel ama atarudi Salim.
hilo ni swala la benchi la ufundi kuamua nani adake. Benchi la ufundi ndo wanakaa na wachezaji, ndo wanafanya nao mazoezi. Kwa wao ndo wanaamua nani yuko fiti, nani adake. Sisi jukumu letu, lineup hapo imepangwa, tunamsupport yule ambaye anakuwa amepangwa na mwalimu.
Wewe mwenyewe namna ambavyo chama linavyocheza halikutiki gugumizi?
Mimi ndo mtu wa kwanza mwenye furaha kwa sababu timu yangu inatimiza malengo. Timu yangu ina alama 9 kwenye ligi kuu ya NBC. Timu yangu imeingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Timu yangu inakwenda kucheza African Football League Super League. Sasa nakuaje na mashaka mashaka? Nitakuwa mchoyo wa fadhila. Timu yangu, timu yetu inatimiza malengo. Huyo Simba mwenda pole ndio mla nyama. Mdogo mdogo Simba Sports.
Labda nikujuze huko Instagram hapo awali mlivyokuwa mnaongozwa nyinyi, watu walipost na kusema mwakilishi pekee labda ni mtani wenu. Baada ya dakika 90 wamerekebisha na kuweka mambo sawa. Unaweza ukawaambia nini?
Kama kuna mtu alikuwa anategemea Simba Sports Club haitakwenda hatua ya makundi, huyo ndio mtu mjinga kuliko watu wote duniani. Simba Sports Club hata ingekuwaje, hata mbingu ingegeuka ikaja chini, ardhi ikaenda juu, Simba Sports Club tungeenda hatua ya makundi. Hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuizuia Simba Sports Club isiende hatua ya makundi. Tulikuwa tunawaangalia tu Power Dynamos kama bisi zinavyotatarika, ndo kuiva kwake huko. Mnyama yuko hatua ya makundi.
Simba Sports Club, hii timu hii kwa namna yeyote ile, narudia tena, hakuna mtu wa kuizuia eti siende hatua ya makundi, hatua ya makundi. Sisi nyama Simba Sports tusicheze hatua ya makundi. Mimi nitakuwa na kazi gani hapa mjini?
Kwa hiyo kama maji.
Yani tumchukue Ngoma alafu aishie kucheza tu Sokoine, sijui wapi Mbarali, inawezekana vipi? Ngoma tumemleta kwa ajili ya group stage, tumemleta tupeleke nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na ndio kwanza kazi imeanza.
Willy Essomba Onana. Na unaona watu wakizungumza nini, kwa sababu hapo nyuma walimkataa na sasa wanamkubali tena. Na
Kwanza kabla ya Willy Essomba Onana, kipindi cha pili anaingia Captain John Raphael Bocco Adebayo. Watu wakashika tama. Bocco. Kumbe mwalimu Robertinho Master anaelewa nini anafanya. Bocco ameingia pale kafanya makeke ya hatari, na mwanzoni watu wakaanza kumrusha chupa. Bocco ni very matured. Zile chupa ambazo alikuwa anarushiwa, alikuwa anapewa ujumbe kwamba tupeleke robo, tupeleke hatua makundi captain. Yani jahazi limebaki kwako wewe captain, wewe ndo mwenye hii team captain. Captain John Bocco akasema nimeelewa. Unajua kila mtu ana namna yake ya kufikisha ujumbe. Wale mashabiki walichagua kumrushia chupa kumfikishia ujumbe kwamba Captain Bocco, hakuna mwingine alobaki hapo kutupeleka hatua makundi zaidi yako, wewe ndio mwenye timu.
ni wewe ndo wewe.
Bocco akawaambia nimeelewa na chupa zenu. Yule pale anapiga shuti, watu wanajiweka, Simba na kwenda hatua ya makundi. Baada pale akawapigia makofi, akawaambia tukutane sasa hatua ya makundi. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba leo vijana wamevuja jasho. Lazima tuelezane ukweli. Mzamiru Yassin katoka nundu hapa. Ngoma nani yule Chama kavimba hapa. Kibudin kaumia mguu. Baleki, watu wamepambana kweli kweli, hilo haikuwa mechi nyepesi.
Tunaona Mzamiru anakuja na kuhamasisha wachezaji na yupo nje.
Lazima tuwape credit yao Power Dynamos. Lazima tu, na mimi nasema kwa moyo mchungu kwamba tumepoteza a very strong competitor. Huyu Power Dynamos kama angeingia group stage ya CAF, sisi tunapenda timu ngumu ngumu kama hizi. Group stage inakuwa ya moto, imechachuka.
Unaweza kuambia nini, kwa sababu baada ya hapa mna safari ya kuelekea Mbeya, mna safari Singida.
Ya, baada ya kumaliza kumpelekea pumzi ya moto Power Dynamos, bwana ametoa, bwana ametoa, na sisi tulijua tutawafunga tu hata wangefanyaje. Yes, kuja hapa na maneno mengi mnyinyi.
Na walipofunga goli la kwanza wakaanza kushangilia.
Ine wenga nyinyi unamkatikia viuno Simba Sports Club. Yule pale tumeshampelekea moto, shughuli imeishia hapo. Sasa tunajiandaa kwenda zetu Mbeya na kwenda kutana na Tanzania. It's very tough. Unamaliza Power Dynamos, unakwenda kutana na Prison PP hizo, chuma juu ya chuma, pilipili juu ya pilipili.
Chuma juu.
Tukimalizana nayo na Singida Fountain Gate. Tukitoka hapo sasa tunarejea Dar es Salaam kwa ajili ya African Football League. Wana Simba, mimi niwaombe tu tushikamane. Pressure ni kubwa sana kwetu. Inawezekana kweli timu hairidhishi, lakini lazima tusimame nyuma ya timu yetu ili iendelee kutupa matokeo. Lakini kitu cha kuahidi ni kwamba kutoka hii leo hapa mpaka group stage kuna takriban miezi miwili hapo, miezi mitatu, kuna mabadiliko makubwa ambayo timu yetu itayapata, kwa sababu kwanza itapata muda wa kucheza wa kutosha, na hatimaye ule wasiwasi watu waliokuwa nao kwamba timu haikimbia ifanyaje utakuwa umemalizika rasmi.
Shukrani sana.
Asante sana.